Kwa nguo kali, viatu vya kike na vya kiume, fika Sinza madukani au Tandika. Duka linaitwa Usiende Kariakoo. Pia wanapatikana Dodoma pale Uhindini, Mwanza maeneo ya Dampo, Arusha pale stendi pamoja na Morogoro, au wapigie simu namba 0762 29 91 11. Usiende Kariakoo, mkombozi wa wanyonge.
Yeah, ukipoteza smartphone uspaniki. Mombe Mungu akupe smart brain. Aina vanga. Kuna kampuni ambayo inaitwa Revitalization Company, iko visiwa vya Tohoku huko Japani, lakini wana part nyingine ya kampuni yao ndogo ambayo inaitwa Zoo Jeans. Wanachokifanya ni kwamba wamefungua zoo ya wanyama, wanafuga simba pamoja na chui, alafu mwisho wa siku wanachukua vitambaa vya jeans wanavifunga kwenye matairi, alafu wanawachia wale simba pamoja na chui wanaenda kung'atang'ata vile vitambaa vya jeans, alafu akishamaliza wanavichukua vile vitambaa wanaenda kushona jeans. Ndio pale ambako tunakuja tunazipata crazy jeans ambazo zina vitobotobo, yale ni meno ya simba, kama ulikuwa ulijui hilo. Inaitwa Now You Know. Mimi naitwa Jonijooo. I thanks God I'm good like nobody's business. Wauni si watu wazuri, Loki nene, kizazi jeuri. Leo kwenye Now You Know, Baraka the Prince. Inakuwaje bro? Karibu sana kwenye Now You Know. Nice. Movement zimekuwa nyingi sana siku hizi. Mimi waga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Leo naiona Nike. Nataka nijue bei yako inakuwaga ni shingapi wewe kununuaga viatu? Unaishiaga mwisho shingapi?
Haiwezi kuzidi 200,000. Kiatu ambacho nishai kununuaga kwa gharama ilikuwaga ni ninunuaga kiatu 700,000. Tangu afu sitaka nije nirudie mistake kama hiyo, na nilikinunua, yani nilitokea ukipenda sana kile kiatu.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwenye gari yako?
Yeah, napenda sana ya muziki na tinted zangu kwa sababu tinted sio kali sana, lakini pia huwezi kuona kinachoendelea ndani.
Okay. Safi. Kuna demu ambaye anahitaji kukutoa out. Vitu gani ambavyo inabidi awe navyo ili umuelewe akikutoa out?
Mimi kwanza sio mlevi, sinywi pombe. Kitu cha kwanza, kitu cha pili natakaga kwa mfano mtu anataka tutoke out basi tuende sehemu fulani hivi. Sehemu ambayo haina makelele sana, hamna mafujo sana, kuna watu wengi sana.
Biashara gani huwezi kufanya kwenye maisha yako?
Biashara yote haramu kama madawa ya kulevya, bange, manini.
Yeah. Ungekuwa founder wa Instagram, kitu gani ungekibadilisha kwenye Instagram?
Kitu cha kwanza ambacho ningekifanya, ningeweza kuweka dictionary ambayo inaweza kutafsiri lugha zote duniani. Kwa mfano mtu akicomment kitu cha kipumbavu kwenye page ya mwenzake, tunamfuta account yake, anakuwa hayupo. Hicho ndio kitu ambacho ningeweza kukifanya.
Kwa milioni 20 ubadilishe jina lako, uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu jina langu lina thamani zaidi ya milioni 20.
Unapenda company ya watu aina gani?
Wataratibu, so walevi, watu ambao tunashauriana maisha, life iende hivi. Napenda company sana ya mtu ambaye nikikosea ananiambia vitu vya ukweli. Nikikosea, napenda sana watu wanaonikosoa.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi Muislamu.
Wewe ni Muislamu. Ni bora kutumia condom au chama dry kisiwa kawe?
Ni bora kutumia condom.
Bora kutumia condom. Okay, sawa. Kwenye masuala ya dini tumeambiwa tunaruhusiwa ni kutumia condom, ni sawa?
Hapana, hapana.
Hapana. Sasa kwa nini ni bora kutumia condom?
Like, hairuhusiwi, lakini kwa sababu kuna matatizo mengi sasa hivi, kuna maradhi mengi, kuna magonjwa mengi, kuna ma HIV. Kwa hiyo nadhani vitu kama condom hivyo ni vitu ambavyo vimeletwa kwa ajili ya kupunguza kasi ya magonjwa kama hayo.
Rais wa Tanzania awamu ya pili alikuwa ni nani?
Alikuwa ni Rais wa awamu ya pili ya Tanzania, alikuwa ni Mwinyi.
Mwinyi.
Yeah.
Kazi ya bunge ni nini?
Kazi ya bunge ni kujadili matatizo ya wananchi.
Sawa, wasanii wa aina gani huwezi kutoka nao out?
Wasanii wa aina gani? Walevi.
Walevi. Kwa nini sasa walevi huwezi kutoka nao out?
Ukishakuwa na mlevi, ina maana hata kama wewe sio mlevi, ukiwa kwenye jumuiya ya walevi utaonekana wewe mlevi.
Okay.
Na mimi sipendi kabisa kuonekana mlevi.
Sawa, mademu aina gani ambao huwezi kudate nao kabisa?
Ni mademu wale ambao wanategemea sana wanaume.
Baraka, unaringa, unajisikia sana. Ukutana na watu kama wanaongea hivyo unaweza ukajibu nini?
Sasa waga najifeel bad sana.
Kwa nini?
Kwa sababu sio mtu ambaye wa namna hiyo. Mimi ni mtu humble sana. Yaani hata ukichunguza asilimia kubwa ya watu wengi ambao walikuwa wananichukulia Baraka ni mtu ambaye analinga au Baraka mtu anajisikia. Ukikaa na watu ambao wananifahamu vizuri wanaweza hata kukurukia wakakupiga vibaya sana, kwa sababu mimi ni mtu peace, ni mtu wa watu, ni mtu ambaye najichanganya na kila mtu.
Kwa sababu haunywi pombe, au sio? Tukitoa marafiki ambao ni walevi, marafiki gani ambao hutaki wafike nyumbani kwako?
Waongo waongo, wambea wambea. Yeah.
Nataka nikutajie majina ya watu alafu wa define kwa neno moja tu. Alikiba,
Talented.
Diamond Platnumz,
Talented.
Jokate,
Jokate. Dem mmoja anamtafutaji.
Wema Sepetu.
Ana nyota.
Kitu gani ukiingia nyumbani kwako waga unakichukia sana?
Nikute dada wa nyumbani hajapika kwa mfano, labda ni mida ya kupika.
Tabia gani zinakukera kwa mademu wetu wa kibongo?
Wana fake lives. Yaani mademu wengi wa bongo maisha yao ni fake. Kwa maana sio wote, lakini asilimia kubwa ya mademu ambao wanaonekana. Unajua demu yote ambaye sio fake kwanza hawezi kutaka maisha yake kuyaonyesha au kuonekana. Yeah. Lakini mtu yote ambaye anataka kuonekana waga ni fake, yani ana fake life. Ukifuatilia personal life yake unaweza kukuta ni tofauti sana na ambavyo unamuona. Kwa mfano naweza kujizungumzia mimi mwenyewe. Na wabongo by the way wanapenda watu fake.
Sawa.
Nachochukia.
Ukikutana na Hamisa Mobeto sasa hivi, kitu gani ambacho utamshauri?
Sina cha kumshauri.
Kwa nini?
Sijawahi kufikiria kumshauri chochote.
Why?
Basi sijawahi kukaa nikamfikiria kwamba naweza nikamshauri chochote Hamisa. Wewe ni kumshauri
Na kwa nini hayupo kichwani kwako huwezi kumfikiria? Ni kwa nini?
kwamba yupo kichwani mwangu, namfahamu as model, na pia dem famous. Hiyo ndo namfahamu hivyo, lakini sijawahi kukaa eti nimfikirie naweza nikamshauri kitu. Sababu sijawahi kufikiria, sijawahi kufanya kitu ambacho mimi naweza nikamshauri labda. Yeah.
Sawa, haina noma. Kuna marker pen iko hapo, kuna karatasi jeupe liko pale. Najua unapigaga pasi sometime ukiwa home.
Yeah.
Nataka uniandikie pasi kwa Kiingereza.
Pasi hapana, siwezi. No, hapana.
Oh, nataka uniandikie jina la kike la msanii wa Bongo ambaye wewe unamkubali. Yep, okay. Naji. Kwa nini Naji sasa?
Sababu ni demu ambaye ananifanya mimi ni aso. Anani-inspire kila siku, ni mtu ambaye anafanya vitu naona da, mwalimu wangu anafanya vitu vikubwa sana.
Ukitoa maswali mawili ya mwisho ambayo nimekuuliza, swali gani lingine unalikumbuka?
Yeah. Ukikutana na mtu akakwambia kwamba Baraka ni mtu anajisikia au unalinga sana, utamwambiaje?
Lingine?
Yeah. Lingine Wema Sepetu.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina noma. E bwana, leo na Baraka the Prince kupitia Now You Know, and this is how we do. Asante kwa ambaye tayari umesubscribe kupitia YouTube channel yangu, natumia Jonijooo, Jonig, alafu inakuwa na O tatu. Wao ni sote wazuri, kizazi jeuri, si waga tunapiga loki like nobody's business. Asante pia kwa Derek behind the camera. Otherwise, I'm out. Blessings to you all.
Nagomo agomo ainya ateli ateli ndalawa mondine mondine mama wa no kingeo mama nyagombo gombo ainya mondateli ateli dalawa mondine mondine nyithinde wa no kingeo mama wewe. Sometimes I miss you. Sometimes I miss you. It's Baraka the Prince, ulikuwa nami kwenye Now You Know na Jonijooo. Holla.